Wasimamizi waliohusika katika kuwasimamia mafundi wa ujenzi wa majengo haya kwenye hatua za umaliziaji wachukuliwe hatua za kinidhamu kwa kadri ya taratibu za utumishi wa umma. Nimefanya ziara katika halmashauri ya manispaa ya Kinondoni siku hii ya leo na nimetembelea ujenzi wa hospitali ya halmashauri ya manispaa ya Kinondoni eneo la Mabwepande. Hospitali hii imeanza kujengwa takriban miaka 7-8 iliyopita na mpaka sasa imeanza huduma za awali za mama wajawazito na kliniki za watoto. Lakini pamoja na jengo hili tumepitia ujenzi wa majengo mengine, jengo la mama na mtoto, jengo la wazazi, jengo la radiolojia, jengo la mochwari, lakini na jengo la maabara. Sasa kwa ujumla, katika majengo haya mapya kazi inaendelea vizuri, na katika ziara hii tumekubaliana mambo kadhaa. Mojawapo la kwanza, jengo hili la hospitali ya manispaa ya Kinondoni Mabwepande lina zaidi ya miaka 8 halijaanza kutumika na limetumia takriban shilingi bilioni 2 na milioni 100. Sasa kwa miaka 8 jengo hili halijaanza kutumika, hiyo si sawa. Tunahitaji kuona jengo hili linaanza kutumika mapema iwezekanavyo. Nimewaelekeza kwamba ifikapo tarehe 30 Disemba mwaka huu 2021 jengo hili sasa, kwa maana hospitali ya manispaa ya Kinondoni Mabwepande, ianze kutoa huduma zote za ngazi ya hospitali ya halmashauri, huduma ya mama na mtoto, huduma za OPD, huduma za kulaza, lakini pia huduma za upasuaji, kwa sababu miundombinu yote ambayo inatuwezesha kuanza kutoa huduma hizi tayari imekamilika. Hatuna sababu ya kuweka fedha nyingi sana hapa, na rais wetu Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan ameendelea kuleta fedha nyingi sana hapa. Sasa matunda yake kwa wananchi wapate huduma za afya zile ambazo wanazitarajia. Kwa hiyo nimetoa maelekezo kwa manispaa ya Kinondoni ifikapo tarehe 30 Disemba marekebisho madogo madogo tuliyoyaona yakamilike na hospitali ianze kutoa huduma kwa huduma zote za ngazi ya hospitali ya halmashauri. Lakini pili, kazi ambayo imefanywa kwenye jengo hili, baadhi ya maeneo hasa kazi za mwisho za umaliziaji, bado workmanship yake hairidhishwi, haijakaa katika viwango ambavyo sisi tunahitaji ikae. Kwa hiyo nimetoa maelekezo kwanza, wasimamizi waliohusika katika kuwasimamia mafundi wa ujenzi wa majengo haya kwenye hatua za umaliziaji wachukuliwe hatua za kinidhamu kwa kadri ya taratibu za utumishi wa umma, kwa sababu hatuwezi tukawa na jengo lenye floor 4, floor ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, zote zina mapungufu yanayofanana. Maanake hakukuwa na usimamizi thabiti wa ujenzi wa miradi hii. Kwa hiyo ni lazima hao watumishi waliohusika wachukuliwe hatua za kinidhamu, kwa sababu hatuwezi kuacha fedha ya serikali inatumika kinyume na utaratibu. Lakini ndani ya mwezi huo wao wamekamilisha kazi hiyo, na majengo haya mengine, wodi ya kina mama wajawazito, wodi ya upasuaji, wodi ya jengo la maabara na mochwari, yote yakamilike kwa wakati. Na wao wenyewe wamesema kwa mpango wao tarehe 30 Disemba majengo haya yatakuwa yamekamilika. Kwa ujumla wake niseme kazi inayoendelea hapa Mabwepande ni kazi nzuri, na serikali imeleta pa zaidi ya bilioni 3 na milioni 400, na tunaamini baada ya kukamilika majengo haya na kuanza kutoa huduma, wananchi wote wa manispaa ya Kinondoni, lakini na manispaa za jirani kama Ubungo, lakini halmashauri ya Bagamoyo na wananchi wengine watanufaika sana na matunda ya uwekezaji mkubwa wa serikali katika eneo hili.
Tumepokea maelekezo ya Mheshimiwa Naibu Waziri na kwamba kama manispaa, kwa maana tuko na mkurugenzi, tuko na naibu meya, kwamba tunaahidi tarehe ambayo tumesema kwamba tarehe 30 mwezi wa 12 tutaanza kutoa huduma, na tunadhani wananchi wetu watapata huduma. Zaidi ni kwamba tunazidi kuomba ushirikiano kutoka katika mamlaka kupata watumishi na vitu kama hivyo, lakini tutafanyia kazi maelekezo yake aliyotoa kwa haraka sana.
Naibu Waziri kwanza kuhakikisha kwamba huduma zinatolewa kwa ukamilifu katika ngazi zile za huduma katika ngazi ya hospitali ya wilaya, na tumekubaliana na wenzetu wa halmashauri, ile timu ya waendeshaji wa huduma za afya halmashauri, kwamba sasa weke kambi hapa, wahamie hapa. Unajua kabisa kwamba ofisi zao ziko Magomeni kule, lakini ili mambo yaende vizuri lazima wahamishie nguvu hapa, na bahati nzuri wenyewe hawa nao ni watu wa huduma pia, kwa nao watashiriki kutoa huduma. Na nadhani Mheshimiwa Naibu Waziri ukiondoka, CHMT inabaki hapa. Yeye tunaanza kutekeleza maelekezo yako sasa hivi, tukuahidi hilo, na yale mengine tutayasimamia pia. Asante sana.